Hello, hello, hello. Rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu muhimu sana cha sehemu ya kwanza, part 1 ya episode muhimu ambayo tunaianza wiki hii. Umeendelea kuwa mwanafunzi mwema na familia hii inakupenda. Karibu tuendelee kujifunza kwa kipindi hiki kinachofuata. Alika rafiki yako, ndugu jamaa, share naye link ili aweze kuwa sehemu ya darasa hili. Lakini mwanafunzi mzuri huwa ana kalamu na daftari. Kuwa na mahali pa kuandika wakati Mungu anaendelea kufunua mambo makubwa ambayo ameintend kwa ajili yako siku ya leo. Umebarikiwa sana. Amen.
So, can we pray?
Let's pray. Dear God who art in heaven, hallowed be your name. Blessed be your name, O Lord. Thank you for this wonderful day, for this wonderful evening. Thank you for gathering us here together as we come to study your Bible, to study your word, O Lord. Lord, guide us throughout this session. Open our hearts, open our minds. Let our curiosity continue to flourish. Let us continue to want to know more about you so that we can identify ourselves, so that we can create an identity for ourselves. The more we learn about you, the more we learn about ourselves. Guide us, O Lord. Guide the apostle as he teaches us. Use him as your vessel, Lord, as you always do. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Welcome to our is 10th session, eh? Au ya 11? Ya 10, alafu ya kwa somo la Introduction to God's Plan for Salvation ya 10 na ya 9 kwenye somo, lakini session ya 10 ya we have been learning kwenye mambo yanayohusu salvation, na kuna mtu mmoja alisema, "Apostle, tumia Kiswahili." Nikamwambia watu wanaosikiliza Kiswahili, nikiflow Kiswahili wanapata tabu. Nikamwambia sasa Kiswahili ziko Telegram, kule ni Kiswahili peke yake. Sasa sawa. Yeah, so kind of tuna mix Kiingereza, tutafanya Kiswanglish, Kiswahili na Kiingereza. So leo tunaenda kujibu swali baada ya kuangalia kwamba haki inapatikana kwa imani, na tumeona kwamba imani, faith, ni in context of the Bible, especially kwenye what we read kwenye Roman chapter 4, chapter 3, na faith actually it is trusting someone. So faith in God, it means you are not putting trust on yourself, not on what you do, but what he has done in Christ. Especially unapozungumza habari za wokovu, tunazungumza kumtazama yeye katika kile ambacho amekifanya, ndio naita imani. Kwa tunaangalia uaminifu wake katika kutenda, kama mnakumbuka, his faithfulness, he's faithful to perform, si ndio eh? Alafu tukaangalia pia uaminifu wake katika uwezo wake wa kufanya, ambao tumeona capacity to perform. Mnakumbuka eh? Nasema you can't say I have faith on somebody kama haja prove hivyo vitu viwili, kwa sababu mtu anaweza akawa na capacity lakini asiwe mwaminifu kufanya, si ndio eh? Si ndio? So it's not only capacity. Alafu sio uaminifu katika kutenda au willingness, we can call willingness or faithfulness, lakini I prefer the word faithfulness. Lakini sio uaminifu wake katika kutenda, lakini pia na uwezo wa kutenda. Kwa mfano, mtu anaweza akakupenda na akakwambia nitakulinda, alafu likaja jitu kubwa kuliko uwezo wake. Part A alishinda kwamba yuko tayari kufa kwa ajili yako, alafu anasema ngoja nimkamate, anaingia, unasikia wui, imeisha hiyo. Alikuwa tayari, si ndio eh? He was ready. Alikuwa alionyesha nia thabiti ya kukusaidia, lakini imeisha hiyo. Umewahi kwenda unaenda kumleta bro, sema yeah bro, angalia wamenichokoza, anakuja ti ti ti, kukuta kumbe lingine limeenda juu kuliko yeye, anachukuliwa anawekwa hapa, unaona miguu inacheza cheza hivi. Bro, nikuleta uniokoe. Kumbe ana nia thabiti ya kukuokoa, lakini hana capacity. When it's come to salvation, Mungu ameonyesha vyote viwili. Kifo cha Yesu inaonyesha uaminifu wa Mungu. God was ready to go that far to save us. Lakini tukasema kama Yesu angekufa alafu asingalifufuka, nitumie Kiswahili, asingalifufuka, tusingelipata wokovu. So kama kusingekuwa na resurrection, salvation yetu isingekuwa imetimia, kwa sababu tumeona willingness, tumeona nia thabiti ya kufa kwa ajili yetu, lakini dhambi zetu zimekuwa mzigo sana na yeye zimemuua. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Zilipotua juu yake zikamzamisha. Kwa hiyo na yeye anahitaji mwokozi pia. So hawezi kujiokoa katika hilo la dhambi, lakini Yesu amefufuka. Kwa ufufuo ni alama ya kutosha. Tunasema legal identity, tunatumia legal document. Nitumie lugha gani? Is a legal document inayoonyesha kwamba God is mighty to save, si ndio eh? Yeah. So that one describe our faith to God. Ndio maana huwezi kufundisha wokovu usipotaja haya maeneo mawili. Unaweza ukayatanua unavyotaka, lakini it has to be his death and his resurrection. Kama hizi component mbili hazipo, hakuna wokovu. Hakuna wokovu. Ndio maana kwenye Warumi 4, Roman 4:25 anasemaje? He was offered for our offense. Umeona part 1, eh? Offered for our offense. Kiswahili anasemaje? Alitolewa kwa sababu ya maovu yetu au makosa yetu. Lakini haijaishia hapo. Alifufuka ili tupate kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki maana yake ni sana kusamehewa dhambi. Kwa sababu kuhesabiwa haki, to be justified, is to be badala ya kuwa proven guilt, unakuwa declared right au innocent. Umeona eh? Kwa hiyo tusingekuwa declared innocent kama Yesu asingefufuka. Kwenye 1 Corinthians 15:17 anasemaje? Kama Kristo, Wakorintho wa kwanza 15:17 anasema kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, tungalimo katika dhambi zetu, si ndio? Lakini ufufuo ni jambo la msingi sana when it comes to the message of salvation. Na ndo maana Paulo, nimekuwa nasoma kwenye Matendo ya Mitume, kati ya kesi za Paulo wanasimama wakasema wanamshtaki, akasema ana mtu mmoja anaelezea kesi ya Paulo, anasema Paulo ana kesi habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu ambaye alikufa, na Paulo anakaza kusema kwamba yuko hai. Anakaza kusema kwamba yu hai. Kwa hiyo Paulo kwenye mahubiri yake ni lazima afundishe kwamba Jesus is risen. He's alive. Umeona eh? Si kama elewa eh? Kwa tunaposema faith, najua faith inaweza ikawa pana. Kwa mfano, when talking about faith for salvation, mazungumzo habari za we believe that he died for our sin and he rose to justify us. To say I did it, I finished, you can trust me. Umeona uaminifu wangu katika kutenda? You see how I was willing to go this far? You see that I did not only go that far, but I conquered. Kwa basically maisha ya mwamini yanaanza kwenye position ya victory. Si ndio eh? Victory ni kwa sababu Jesus is the risen Lord. Tumeelewa eh? Yeah. Ni Mwokozi Yesu mfufuka. Kwa hiyo basically tunaposema mwamini, tunaposema tunamwamini Yesu, tunakaa hapo katika kufa na kufufuka kwake. Sasa kuna other connotation za faith. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na faith for healing. That's not faith for salvation. An unbeliever can have faith for healing or faith for miracles. Ndio maana Yesu aliwaponya watu wengi ambao walikuwa hawamwamini, si ndio eh? Wengine walipokea miujiza ya mikate na samaki, kesho akaja. It takes also faith to receive that. Kesho akaja wakataka kumfundisha sasa another faith. Faith for what? To believe in him. Akasema Bwana wewe, si tulikuwa nataka kula ama mengine, sikukuu ya mikate iendelee. Tutaka ufungue huduma inaitwaje? Mikate na Samaki International Ministry. Sasa msinzingue, inaitwa nini? The Savior Ministry. You see? Kwa hiyo Mimi nasemaga watumishi wanatakiwa kuwa makini sana when you perform miracles. So people can come just for miracles. It's good when people come in the church for miracles, but not only for that. Wakija kwa hiyo peke yake tu ni tatizo. Si ndio? Kwa sababu miracles were supposed to lead to another big miracle, which is eternal. Si ndio? Kwa niwahi kusema actually Mungu anaponya mwili kukuonyesha kwamba ana uwezo wa kuponya na roho yako. But this is external explanation that I can do more. Nakumbuka alipoletewa ile kiwete, nani yule mtu ambaye alikuwa wamefungua dari pale wakamshusha. Unajua alimwambiaje kabla ya kumponya? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na alifanya makusudi kale, ili create chaos kwa sababu Mafarisayo walikuwa pale, sasa bwana jamaa anakufuru. Anasema chukua godoro lako ujitwike. Anasema if I can do this, kwa nini hamuamini hiki? Alafu akaulizaje, lipi lilipo rahisi? Kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako au kumwambia chukua godoro lako jitwike ondoka zako? Kwao walitakiwa wawaze kwanza, umesamehewa dhambi zako haionekani, ni supernatural, ni invisible. Hii na yenyewe ni supernatural alafu visible. Okay, waambie wenyewe waje wamwambie nyanyua godoro lako ujitwike. Hawawezi. Kwa hiyo sema if you see me doing this, inaonyesha I can do even other one. Si ndio eh? Yeah, na ndio maana kwenye Yohana 20 nafikiri 30 na 31, John 20 30 and 31, Yesu alisema, na Yohana anaandika kuna ishara zingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake ambazo hazikuandikwa kwenye kitabu hiki, which is kitabu cha Yohana. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ni Kristo. Sasa angalia anavyocheza na maneno. Hajasema sio ili mpate miujiza mingi zaidi, japokuwa they can still happen. Anasemaje? Ili kwa kuamini katika yeye mpate uzima wa milele. So the reason kuwapa uzima wa mwili, kutoa mapepo, nini na nini, kufufua wafu ni kuonyesha kwamba I want to point you to something even greater. That's why, sijui kwa nini nasema hivi. That's why ni muhimu sana namna unavyozielezea shuhuda. Praise report. Mtu anapokea uponyaji, mtu anapotolewa pepo. What you say inabidi umakini sana. Kwa sababu huyu mtu tayari anataka kumjua who did the miracle to get another miracle. Si ndio eh? Yeah. So tunaposema we have faith, mbona maswali yameanza asubuhi sana?
No. I really want you to finish that point that you are making kuhusu mtu akiwa ametolewa mapepo. It's important that
Yeah. What do you say? So I did not say what you say. Okay.
yes. Yani
It is important what you say. Let me finish. Asante sana kwa kunirudisha. Mami nilihisi kama nishawahi kusema. Sawa. Kumbe kuhisi ni lowest level of knowledge. Sawa, nakataa. Okay. Kwa hiyo naposema, okay, baada ya miracle, what you say is very important. Kwa sababu it can lead these people astray or it can lead to the source ambayo ni Christ, kwa ajili ya kupata another miracle. So ngoja nikupe mfano mmoja. Yesu, nitakupa mfano mitatu kwa haraka. Aha, kwenye Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 13, Moses aliexplain something. Akasema akiwepo nabii kati yenu, akaja akatoa, akasema maono au akaota ndoto. Then akaelezea hicho kitu alafu kikatimia. Alafu akasemaje? Ikishatokea, alafu akaanza kuwapindisha, akawapeleka mbali na Mungu, asema huyo apigwe mawe. Actually Paul asingesema apigwe mawe. Yeye angetumia mark and avoid. Sawa eh? Okay, that's Moses rendering of say ondoeni nini uovu katikati yenu. Kwa hiyo it's so important atasemaje baada ya nini? Supernatural happened, a vision happened, a dream came to pass. Umeona eh? Atakachokisema ni muhimu sana. Kwa kumbe baada ya hiyo anaweza akawapeleka kwa Mungu mwingine. Ndio maana ministry cannot be explained itself, haiwezi kuelezewa peke yake by using what? Supernatural miracles. Kwa sababu miracles can happen and then the message of God is not there. Si ndio eh? Kwa ni muhimu sana. Okay. Alipofuatwa Yesu na Nicodemus during the night, alisemaje? Tunajua kwamba wewe ni mwalimu, umetoka kwa Mungu. Alimwita Rabi Yesu.
Hiyo ni lugha ya heshima kumwambia I accept you as a teacher. Anasema nobody does this kind of miracles until ametoka kwa Mungu. Yesu, do you know, hakucomment juu ya hizo miracles. Ndo ameanza kusema mtu asipozaliwa mara ya pili. Yeye alisemaje? Wewe ni mwalimu, umetoka kwa Mungu. Kwa nini? Akatumia connotation ya nini? Miracles. Hakuna mtu afanyaye miujiza hivi isipokuwa ametoka kwa Mungu. Yesu akageuza kibao. He did not comment on miracles. Miracles imekuleta, wewe ni kuonyesha another miracle. Ndo basically tunasoma kuzaliwa mara ya pili. Anarudiaje mtumboni mwa mama yake akafanya hivi na nini, akasema ngoja, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa ameshahama eh? Alafu okay. Favorite verse ya Yohana 3:16 ni maongezi bado yanaendelea pale. 16, kama vile Musa alipomuinua nyoka wa shaba jangwani, yule nyoka jangwani, ndivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu ya nchi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Amekuja akasemaje? You did this kind of miracles. Akaanza kuhubiri habari nini? Kumwamini yeye kwa ajili ya kupata nini? Uzima wa milele. Sijui kama mnajua kwamba Yohana 3:16 ni maneno ya Yesu mwenyewe. Na alikuwa anaongea na Cornelius. Shida ni kwamba tumeuzoea kuunyofoa mpaka hatujui nani alikuwa anaongea. Sorry. Umewahi kwenda kwenye crusade kuhubiri? You go with 3:16. Sijui kama nani anaenda na 3:16, labda mimi. But it's ina flow, inakuja haraka. Si ndio? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda, sema Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa, sema akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Unajua ijaanzia pale, story imeanzia kwenye mstari wa kwanza. Na imetembea mpaka mstari wa nafikiri 19 au 20 pale. Kwa hiyo ni Yesu ana converse na nani? Na Nicodemus. Kwa hiyo akasema, angalia, amesema hakuna mtu afanye miujiza hii isipokuwa ametoka kwa Mungu. Akasema sawa, imekuleta eh? Miracles are pointers to whom? To Christ. Wakiamini kwamba yeye ni Kristo, then anawapa nini? Uzima wa milele. 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo yeye amevutwa, amekuja kushangaa anachokifanya Yesu, akaja usiku jua, you must be special. Si ndio eh? Then he never said anything about miracles. He went back to scripture, akaanza kuchambua Musa alifanya nini, kwa sababu akasema wewe ni mwalimu kabisa wa Israel, unashindaje kujua mambo haya? Sawa eh? Yes, then akaanza kumchapa na theolojia pale akaiweka sawa. Sasa tunajua kwamba Nikodemo aliamini kwa sababu huko mbele wanamtaja kama mwanafunzi wa Yesu kwenye baraza kidogo, anasema jamani, mbona mnataka kumuua mtu bila kumhoji? Unaona? Alikuwa anamtetea nani? Mwalimu wake. So he believed. Sawa eh? Lakini he believed what? Not Jesus as a miracle worker, Jesus as a savior. So Jesus anajidhihirisha kama miracle worker so that those miracles ni kama inaitwa ndoano kutuleta kwenye mahali akasema, oh, he's not just a miracle worker, he is a savior. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Yes, kwa watu wakiwa astonished na miracles, now teach the message. Another scenario, John, eti John. Nasoma John 3 eh? Twende Acts 3. Prophetically, Acts 3. John 3, Acts 3, eti John 3. Acts 3, Matendo ya Mitume 3, kuna mfano wa yule kiwete ambao walimkuta kwenye mlango mzuri pale. Hekalu, maeneo la hekalu kabisa. It's a good point, mahali ambapo watu wanakusanyika saa ya kusali. Wakamwambia Petro na Yohana, akamwambia tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Akasimama kaende, nyomi ikaja. Kazi ya miracles nini? Kuvuta nyomi. Nyomi ikaja. Utakachofanya na nyomi inategemea unaelewa nini juu ya kazi ya miracles. Angalia alivyohubiri, nenda kasome tu hiyo story. Akasema mtu huyu mnavyomuona sio sisi. Kwanza akajitoa, sio utauwa wetu wala sio nguvu zetu zilizomfanya mtu akatembea, ni huyo Yesu. Akasema mliyemsulubisha akafa akafuka, mmefanya kwa kutokujua, si ndio eh? Okay. Wewe ukija hapo vibe yako nini? I want a miracle like this, si ndio eh? Angalia flow yake kuanzia mstari wa 10 na kama 12 au 16. Akafika 19 akasemaje? Tubuni basi mrejee. Hakusema ili na nyie mnyooshwe miguu. Tubuni basi mrejee, 19, 3:19, ili dhambi zenu zifutwe. Okay. Yule mtu amefutiwa dhambi, yule kiwete. Shida ya yule kiwete, primary problem ilikuwa ni nini aliyokuwa nayo hapa ambayo visible? Miguu ilikuwa ina shida. Okay. Umeona kwenye promise wakiwaambia na nyie jamani, ili mpate miujiza kama hii? No. Haina maana hawezi kufanya miujiza mingine kama hiyo. Lakini angalia anavyotumia, anavyo take advantage of miracle. Sema tubuni basi, hiyo tubuni maana geukeni, simply believe the message ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo the problem ya huyu kiwete haikuwa dhambi primary, ilikuwa ni ukiwete, si ndio? Eh? Lameness, hiyo hiyo lameness. Lakini spiritually alikuwa na tatizo lingine, na wote waliokuja hata kama sio vilema wanalo tatizo, kwa sababu tubuni basi ili kila mmoja aponye kwenye ukilema wake. Basically kila mwanadamu ana ukilema wake asipomwamini Yesu Kristo spiritually, because he's not received forgiveness of sin. Unaona? Kwa akarudi kwenye job description ya Yesu, mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa iko hivyo. Umeona alicho apply Peter, akaelezea the miracle, the miracle worker and another miracle. Why do you need to believe Jesus? Mtu mwingine akasema, I came to this church because I saw a lot of miracles. That's good. Discipleship class. Teach about another miracle. What's the miracle? Salvation. Iko sawa eh? Kwa pale akasema tubuni, akaanza kuchambua mpaka ile tunasema hadi Ibrahim pale. I think we read that. Ina make sense eh? Because that's very important. Sawa eh? Yes, that's very important. Aha. Kwa tulikuwa tumefikaje huko kwanza? Naendaga mpaka natafuta njia ya kurudi. So tumeelewa kwamba kumwamini Yesu, oh, nilikuwa naelezea some miracles. Kumwamini ni kwa kumwamini Yesu, kumwamini faith, ndio tunapata nini? Kuhesabiwa haki, au kama ambavyo tunatumia term nyingine, kusamehewa dhambi. Si ndio eh? So we read a lot of verses na tutarudia tena leo kusoma kwa sababu repetition is the mother of learning. We are not in hurry, hatujabandika maharage nyumbani. Sawa eh? Au kuna mtu ameweka chai yake ya nani, ameweka maziwa kwenye yanatokota. Ana lid imeondolewa. So we are here to learn. Kwa hiyo vipi kuhusu Yakobo 2:24 eh?
Just wanted to ask, what's the title of today's class?
Yes.
Maana there's a blank.
Tunaendelea na God introduction to God's standard for salvation. God plan for salvation. Tunaendelea na hiyo hiyo.
Ah, okay.
Yeah.
So the other classes huwa unazipa jina kwa sababu kama the last class ilikuwa what have we received from salvation.
Ndio hiyo hiyo tunaelezea kwenye salvation. Na hapo tunaelezea what have you received in the context, tunaelezea righteousness by faith, kuhesabiwa haki, to be justified. Kwa hiyo to be justified ndio sasa kuna kigingi kiko mbele kinaitwa Yakobo 2:24. Kwa James 2:24 ndio inatuambieje? Ambia mbona kama kuna kitu hapa Yakobo ametofautiana na watu wote ulimwenguni. Kwa hiyo kwenye Bible interpretation kuna kitu kinachoitwa, kwanza Biblia inatakiwa ijikubali, ikubaliane. Tunatumia lugha gani? Kukubaliana maana yake kusiwepo na contradiction. Yaani what Moses said, what prophet said, what apostles, what Jesus taught, si ndio? What apostles taught iwe kitu kimoja. Oho. Kwa hiyo anasemaga hivi, when there is a seeming contradiction, it calls attention for more of Bible study. Kwa sababu the Bible cannot contradict itself. Sawa eh? Sawa. Kwa ukiona hapa haki ni kwa imani, alafu hapa haki imekuwa kwa matendo, it calls attention for study. Do not conclude ya kwamba Biblia imechanganya bwana, Biblia imechanganya bwana. You see? Ni kama siku moja Atheist walikuwa wanasema mtandaoni, I watch clips and you guys, what's your problem, you guys? So the Bible is contradicted, full of contradiction. Wakaanza kuonyesha moja baada ya nyingine. And I was laughing. Ha, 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 ha. Because they were very dishonest. Unajua dishonest, eh? Hata unasoma vitabu vya riwaya, tamthilia, your novels, you don't read like that. You can't run with a verse. You can't run with a line, a sentence. Si ndio, eh? Yeah. For instance, mtu mmoja aka come up with a sentence. The Bible says, for God so loved the world. Nishaiwaambia hiyo. For God so loved the world that he gave his only begotten son. The same John in Epistles akaandikaje? Little children, do not love the world. So, your God must be crazy. Filamu imepatikana. God must be crazy. Imagine mtu anasema God must be crazy because of the use of the word God loved the world and he telling us not to love the world. Umeona, eh? Kwa hiyo anasema how can God tell us to love the world? Say I love the world and tell us not to love the world. Na according to Ephesians 5:1 amesemaje? Be ye imitators of God, si ndio? So tunamuiga Mungu. Kwa kama Mungu anaupenda ulimwengu, na tusitupende ulimwengu. Kupenda ulimwengu ni nini? Na usipende ulimwengu ni nini? Ni sana kusema the same sentence can mean different, can have different meaning to a different context. The same sentence. In fact, kuna neno nikimwambia mke wangu, nikamwambia mdada yeyote hapa, nakuwa nimemtukana. Neno sentence ile ile. Hamjaelewa. Sentence ile ile. Sio kama mnaelewa, eh? Context in Bible interpretation, not even in the Bible, in all of your study, context ni muhimu. Context ni muhimu. Si ndio? Sababu neno moja linaweza kawa na maana tofauti sehemu nyingine. Mnakumbuka mifano, eh? Si ndio? Neno moja linaweza kawa. Kwa hiyo kuipenda dunia hapa, zote zimetumia neno cosmos Kigiriki. Kwa kuipenda dunia kwa Mungu alikuwa anamaanisha nini? The people of the world. Ulimwengu na wakao ndani yao. Sisi wote waamini na wasioamini. Hiyo ndio provision aliyofanya katika nini? Katika Kristo. Lakini ukisoma context ya msiipende dunia, kaelezea kule ni pattern, ni thinking, ni ways of man without the spirit of God. Ni tabia za watu wasio na roho wa Mungu. Wanaitwa pia nini? World, kulingana na context. Umeelewa sasa, eh? Sasa imagine umetoka na dictionary yako, ndio maana dictionary huwa haitoshi kufasiri Biblia. Context is very important. Umeelewa, eh? Context is very important. Sasa mtu mmoja akawa analalamika, oh, mnawaambia watu read the Bible is context. Soma tu hivyo hivyo. Asema hii bangi ni mbaya sana. Yaani ukimsomea tu huo mstari mwenyewe anachanganyikiwa. Msipende dunia, penda dunia. Ay, ay, ay. How can you say like that? How can you say like that? Umeona, eh? Because that's very important. That's very important. Context. Kwa sababu Biblia haiji contradict. Kwa hiyo kwa mfano mtu ameandika sentensi ipo labda well, tulikuwa tunaandaa kambi, alafu tukaenda kwenye ukumbi, tukaenda kwenye eneo ambalo tumelipata, akasema mbona jiko halionekani hapa? Alafu mtu akazunguka akasema, I say nimepata jiko huku bwana. Wewe unaelewa maana yake nini? Amepata mahali pa kufanya nini? Kwa kupikia nini? Chakula. Si sawa, eh? Lakini mtu huyo huyo anaenda akaenda sehemu nyingine anasema, mwanangu siku hizi umeonekana, umepata jiko nini? Siku hizi hatukuoni kijiweni mida yetu ya nini? Ya dina. Imekuwaje? Sasa, mwanangu nimepata jiko bwana. Yule alipata jiko na huyo amepata jiko. Lakini haya majiko mawili kama sio meko. Hafanani. Hili jiko hii hapa imetumika kama a normal sentence. Hii imetumika kama nahau. Si mahau, sio misemo, amepata jiko. Umeelewa maana yake?